E bana, time yetu nzuri ambayo kila mtu alikuwa ana furaha kutamani kuiona. Tunaendelea kupiga story na wadau, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Zaleo TV. Tulipiga interview na Rayvanny akatuambia swala hili ambalo ameweza kulileta Mbeya City, Rayvanny Homecoming Tour, ameweza kusababisha ajira kwa vijana. Tunaweza kuona hapa kuna watu wa Azam, watu wa Bakhresa wanauza ice cream, ice cream nzuri za ukwaju. Tutapiga nao story mbili tatu, watuambie kivipi biashara yao inaweza kuenda kutokana na mambo mzima.
Poa. Mimi mzima.
Habari?
Nzuri.
Leo umekuja katika show ya Rayvanny Homecoming Tour.
Ndio.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Rayvanny tulipiga naye interview kupitia Zaleo TV, alisema moja kati ya jambo kubwa ambalo ameweza kulifanya, kuna watu watapiga hela kupitia mahoteli, kuna watu watapiga hela kupitia biashara. Biashara yako leo ikoje?
Iko vizuri.
Tofauti na siku zote au leo ndo vibe limeinuka zaidi?
Leo ndo yani tumeuza vizuri bara.
Unalizungumziaje tamasha hili? Kama iliyo ni tamasha endelevu au ni tamasha ambalo itakuwa linajirudia kila msimu wa tarehe 25 sikukuu ya Christmas au hata mwaka mpya ikiwezekana, au msanii mwingine abuni kitu kama hichi. Wewe unazungumziaje tamasha hili la Rayvanny Homecoming Tour?
Ndio endelevu, tamasha endelevu.
Umetisha sana. Tunaendelea kupiga story na baadhi ya wadau. Kuna wadau wengi wanasema wameweza kunufaika kwa kujiingizia kipato isivyo kitu cha kawaida. Hapa namuona kuna jamaa anauza redio, anauza vifaa vya electronics. Napiga naye story mbili tatu, na yeye atatuuza inakuwaje kupitia tamasha hili, anaweza kuingiza mtonyo au ndo mambo ya namna gani? Vipi wewe, mambo vipi?
Poa poa.
Hii ni Zaleo TV, naongea na nani?
Naongea na Hamza Yesu na Hamza.
Umetisha sana. Naona unatuuzia vifaa fulani hapa kwa ajili ya kupata music ama kupata burudani.
Yeah.
Vipi kuhusiana na tamasha hili, unaweza kunufaika vipi ama mpaka sasa hivi umeweza kuuza hata redio moja?
Ah, bado.
Bado hujauza. Lakini mwitikio vipi? Watu kuuliza uliza ni gani?
Wanauliza vizuri.
Kwa hiyo au ni bei ziko juu?
Hamna. Bei ya kawaida ila bado.
E bana, Rayvanny Vanny Boy aliweza kutujuza kwamba tukio hili ni moja kati ya tukio kubwa ambalo ameweza kulifanya katika jiji la Mbeya, ambapo wanatarajia wafanyabiashara wengi wataweza kunufaika na kuuza bidhaa zao mbalimbali. Endelea kuwa nasi moja kwa moja, napiga story na wadau, mashabiki wa Rayvanny, mashabiki wa hizo business.
Rayvanny Boy ni mtu mmoja ambaye ni hatari, umeelewa?
Oya, tunapiga story na mdau mmoja hapa ambaye ni shabiki kindaki ndaki wa Rayvanny. Oya.
Zetu wote. Rayvanny Boy ni mtu mbaya. Na hilo jina tumembatiza si wana wa Mbeya kama wa Mbeya. Ndio lazima aje hapa nyumbani alafu watumie ustaarabu kama alivyokuja hivi. Hata kama yuko na baba yake ni sahihi. Njoo leo atupe burudani watu wote wamuelewe.
E bana,
Zaidi unavyomuelewa hapa tunavyomsikiliza kwenye redio leo tumuone live.
na huyu ni mmoja kati ya shabiki kindaki ndaki wa Rayvanny, lakini mashabiki wako wengi sana, mashabiki wa hizo business, washabiki wa diamondplutnum. Ora.
Tuko hapa.
Bwana, mimi naitwa diamondplutnum Chibudi Chibudi Simba.
Lakini pia tumeweza kukutana na jamaa anajiita diamondplutnum Chibu Chibu di Simba.
Bwana, mimi ningependa kufurahi sana baada ya leo Diamond kuonyesha upendo mkubwa na watu sisi wa Mbeya na rafiki zangu wote hapo wamefika, inaonyesha upendo sana kama anatujali. Shout kwake. Salute.
Tisha sana. Ngoma gani ya diamondplutnum mnaielewa?
Baba lao.
Baba lao. Tunaweza tukatembea nayo?
Yeah.
Eh bana Diamond Mbeya una mashabiki. Twenzao.
Dangote baba lao. Simba baba lao. Chibu baba lao, ngoma kwa ngoma ni kopa kopo, leo ndani takesha popo, wote sambazia moko moko, moja baridi moja moto. Mmechoka eti? Mnataka lala? Tungi limezidi. Tuzime muziki, acheza kisamugile kisabamba. Hapo vipi inabamba, inogile inatamba. Basi chanika musamba, wataweza kweli? Kushindana nasi? Hata wakiungana, sikututukana. Shadi baba lao. Inatosha, inatosha.
Rayvanny baba lao. Rayvanny, shout out kwako mwanangu, umetisha sana. Ni moja kati ya show ya kipekee ambayo Rayvanny Vanny Boy ameweza kuifanya, haijawahi kutokea. Ni show kufuru ambayo unatarajia mambo makubwa sana katika jiji la Mbeya, tukiwa moja kwa moja katika viwanja vya Sokoine. Wadau wana vibe la kutosha. Hatupati picha baadaye itakuwaje? Endelea kuwa nasi moja kwa moja kufuatilia kupitia YouTube channel yetu, tutaendelea kukujuza. Wadau wana vibe la kutosha. Ise, sijajua show ikianza inakuwaje. Ulinzi umeimarika, viongozi wetu wa serikali wameweza kutujuza kila kitu kitakapoa. Mashikaji wana vibe sio la kawaida ise.
Msanii kutoka Mbalizi anafanya ngoma na kina Chako Melody, anafanya ngoma na kina All Star. Naitwa Magwiza Boy kutoka Mbalizi, nimefanya ngoma moja inaitwa Nitasubiri. Mimi ndo msanii mpya ambaye namfukuzia Mondi Mbalizi moja, lakini najua wadau kutoka Mbeya mnazingua sana. Kwa sababu gani? Wasanii wa Mbeya ndo wanaonekana kwamba ndo wanajua kupiga show, lakini wa Mbalizi hatuonekani.
Lakini tupo wasanii wa Mbalizi na
Ni maoni ya mwanangu, lakini Rayvanny Vanny Boy, moja kati ya kitu ambacho aliweza kutujuza kwamba atafanya conference ama atafanya mkutano na wasanii wote wa Mbeya City. Atajua ni jinsi gani anaweza kuwaibua ama anaweza kuwanyenyue kama yeye alivyoweza kunyenyuliwa na Wasafi WCB. Wasafi aliweza kumpa shout za kutosha Simba katika moja kati ya interview tuliweza kupiga naye hapo katika hoteli ya G Town. Endelea kuwa nasi moja kwa moja, tutaendelea kukujuza washikaji wana vibe la kutosha. Tutaendelea kuletea habari mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri katika viwanja vya Sokoine. Endelea kufuatilia kupitia YouTube channel yetu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kuendelea kupata update na habari mbalimbali. Shout out kwako, endelea kuwa nasi.